Mambo vipi mpendwa mtazamaji wa Badeda Channel, ni matumaini yangu u mzima na unaendelea vyema na majukumu yako ya kila siku. Leo hii tutakwenda kuangalia mbinu za kupata ujasiri na kupata hamasa ili uweze kufanikiwa katika maisha na uweze kujikwamua kiuchumi, uweze kuwa na uhuru wa kifedha. Jambo la kwanza kabisa, usishindane na watu waliofanikiwa. Naposema usishindane na watu waliofanikiwa, namaanisha kwamba yule mtu ambaye anakuzidi uwezo amekuzidi tu. Usiforce kushindana naye, usijilazimishe kushindana naye. Ukishindana naye utakosa vingi. Wewe jishushe thamani, muone kweli amekuzidi, ni mkubwa wako, mfate. Jaribu kuweka naye ukaribu ili aweze kukupa mbinu mbalimbali za kuweza kufanikiwa. Usijaribu kushindana naye, ukishindana naye utakosa kujua vingi. Lakini pia namba 2, usiwaamini sana marafiki zako. Tumeona wengi wameibiwa magari na marafiki zao, wametapeliwa pesa na marafiki zao, wameuawa na marafiki zao. So marafiki sio kuamini. Marafiki siku zote kuwa nao makini. Kweli urafiki uwepo, lakini urafiki uwe na mipaka. Urafiki usivuke mipaka. Ukivuka mipaka utakuletea athari kubwa. Tatu, tumia wasaidizi. Maybe wewe umefungua biashara ya duka, sura yako ni ya kununa, sura yako haijui kutabasamu. Wewe mtoto mdogo akikuona baada ya kucheka anaanza kulia. So jitahidi utafute wasaidizi, tafuta vijana ambao wana uzoefu na kazi hiyo, ambao wanaweza kuiendesha vizuri shughuli yako, ambao wanaweza kucheka na wateja. Lakini pia kama kuna kazi inahitaji nguvu zaidi, afu unajiona kabisa huna nguvu, huenda una matatizo ya kimwili, matatizo ya kiafya. So tafuta wale vijana ambao wanaweza kufiti hiyo kazi yako. Usilazimishe kufanya ile kazi ambayo kabisa unaona huiwezi. Mfano kama ni duka, unaona kabisa siwezi kucheka na wateja, mimi ni mtu wa hasira hasira. Usilazimishe kufanya hiyo biashara kama unajiona ni mtu wa namna hiyo. Tafuta vijana waweke humo, wewe simamia tu. Lakini pia kama ni kazi inahitaji nguvu sana, wewe unaona labda umesoma sana huwezi kutumia nguvu, tafuta watu wanaoweza kutumia nguvu waajiri. Kwa tumia wasaidizi kufanya ile shughuli ambayo unaona huwezi kuifanya wewe mwenyewe. Lakini pia swala lingine, sema kwa vitendo zaidi. Unaposema kwa vitendo zaidi inakupa ujasiri na inakupa uimara wa kuendelea kupambania mafanikio yako. Lakini unapokuwa mtu wa maneno, kwanza mfano, chukulia mfano kwamba umewaahidi watu, mwaka kesho lazima sijui nijenge kitu fulani, labda lazima nifanye jambo fulani. Alafu mwaka umeisha hujafanya hicho kitu ulichokuwa unawaahidi watu, ulichokuwa unakisema mbele ya watu, ulichokuwa unawaambia marafiki zako, ulichokuwa unawaambia watu wengi. Utajisikiaje? Hautakuwa na amani, hautakuwa na furaha, utakuwa na aibu wewe mwenyewe. Utakuwa unajiona kama mdhaifu, kama mnyonge. Lakini kama unasema kwa vitendo, kila mtu atabaki kukushangaa tu. Sasa ni bora ukawa mtu wa vitendo kuliko mtu wa maneno. Mtu wa maneno tu mwisho wa siku huwa anaishia kujuta. Wewe kuwa mtu wa vitendo. Lakini pia tengeneza mazingira ya kutegemewa. Mfano kama kuna huduma unaitoa, hakikisha hiyo sehemu ambayo kuna huduma yako iwe tegemezi, yani wale watu ambao wanapakana na ile huduma yako waitegemee hiyo huduma. Mfano kama ni duka, hakikisha watu wanategemea hilo duka. Yani mfano, chukulia mfano siku umefunga tu, watu wote wanabaki wanajiuliza huyu yuko wapi, huyu yuko wapi. Jenga mazingira ambayo watu wataitegemea hiyo huduma unayoitoa. Lakini pia jambo lingine, kuwa mpelelezi wa wale wapinzani wako. Maybe una huduma yako unaitoa, mfano kama mimi hapa na duka, kuna majirani zangu hapo, lazima niwe napeleleza wanauzaje vitu, wanavitoa wapi hivyo vitu vyao, kwa nini wanauza labda bei ya chini au kwa nini wanauza bei ya juu, je, wanapata faida au hawapati faida? So unapofanya huo upelelezi utajua nifanye nini ili kwenda naye. Kama anauza bei ya chini zaidi, kama hapati faida, wewe utatafuta mbinu za kufanya ili kuweza kumvunja nguvu. Kwa kufanya upelelezi ni jambo la muhimu. Kwa wale wenzako ambao mnatoa huduma moja, wale wapinzani wako huna budi kuwachunguza kwa umakini. Lakini jambo lingine la saba ambalo unapaswa Kulifahamu, mwamini Mungu. Mungu ndio kila kitu. Mungu ndio msaada wetu. Huna budi kumwamini, huna budi kumtegemea. Yeye ndio anajua mwanzo wako na mwisho wako. So unapomtegemea na unapomwamini, unapomkabidhi biashara yako au huduma yako, lazima itasonga mbele. Asante sana na kuomba uweze kusubscribe channel yetu ya Badeda.